Yesu, niguse Yesu, niguse Yesu, niguse Yesu. Inua mkono juu. Kuna kitu Mungu anapenda kutenda kwako. Kuna jambo Mungu anaenda kukutendea. Mungu amekutoa, kuna kitu Mungu anaenda kufanya juu ya familia yako. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda juu ya watoto wako. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda juu ya afya yako. Kuna jambo Yesu anaenda kulitenda leo. Kuna jambo Yesu anaenda kutenda juu ya ndoa yako. Kila ambacho ndio mpango wako wa kutese, kile ambacho ndio mpango mwaka huu akufedheshe, akurudishe nyuma, kila ambacho ndio alipanga mwaka huu uone shida na tabu, Yesu anakuondolea, Yesu anakuondolea, Yesu anakuondolea. Ndio. Acha historia ijengeke leo. Ewe mwanamke ambaye ulitia aibu, ulitia mambo ya aibu kwenye nyumba yako, ulitia mambo ya aibu kwenye watoto yake, Yesu amekuona leo, ninakuondoa. Unaondoka kwenye nyumba, unaondoka kwenye maisha nisalile, unaondoka kwenye maisha nisalile, kwenye maisha nisalile unaondoka. Hautaleta tabu tena, hautaleta hiyo madhabahu ambayo ilipanga kutesa milele. Yaani misingi ni ambayo nikusudia ulivisha aibu na fedheha. Yesu mwenyewe kuanzia dakika hii, liko jambo Yesu amelitenda, unapotoka hapo unaenda kulisikia. Liko jambo Yesu amelitenda, nasikia kwenye moyo wa leo, nasikia kelele za shuhuda. Jambo Yesu amelitenda. Yule adui ambaye alikuwa ni mchawi, mwanamke mchawi, Yesu ameshamwondoa tayari, na milango yako iko wazi tayari, na baraka zako ziko wazi tayari, familia yako imefunguliwa tayari, uchumi wako umefunguliwa tayari, nyota yako imefunguliwa tayari, ndoa yako imefunguliwa tayari, heshima yako imefunguliwa tayari. Mungu anasema tunaenda kufunguliwa. Naondoa mbele yako kila uzio, ninaondoa mbele yako kila ugumu, ninaondoa kwako kila vizuizi, ninaondoa kwako kila kilicho. Historia yako imebadilika. Kila jambo ambalo unatumia nguvu sana, unaenda kufanikiwa kwa wepesi sana, unaenda kuoa kwa wepesi sana. Mungu ameona imani yako, ameona bidii yako katika madhabahu hii. Mungu akabadilisha jina lako kwa jina la Yesu. Mungu akabadilishe, akabadilishe, Mungu akabadilishe. Chukua kiti, kile kiti ambacho misuli itatisha jina lako, weka kiti mahali hapo, weka kiti, weka kiti, weka kiti. Hiki kiti hautakaa kwenye matatizo tena, hautakaa kwenye fedheha tena. Achia miguu yake, achia kiti yako, achia. Ndio, achia, achia, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Kamata Mungu kufikisha. Kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Kimbia, fire, fire, fire. Ndio. Kimbia. Hakuna madhabahu yoyote imenena mabaya juu yako. Hakuna madhabahu yoyote itakayosimama kukuzuia. Hakuna madhabahu yoyote ambayo itasimama kushinda. Ni nguvu. Inayokufuatilia kupitia kitovu cha kitoto. Leo hii hiyo madhabahu inaanguka, isikufuatilie tena. Wakati Mungu alionyesha kukaribia pale, nikiona mijitu ya zamani ndio imekamata maisha yako. Ana uzuri, leo mijitu ya zamani ndio inakufuatilia. Unaitwa nani?
Yaani tulipo kabla haujatembea, hii ndio inatangulia kutembea.